Maisha ni safari ndefu. Maisha ni mipango. Maisha ni ahadi. Lakini pia maisha ni majaribu. Kuna muda akili yako ifanye kazi zaidi ili kutafakari maisha yako. Kwa sababu katika maisha kuna majaribu mengi tunayoyapitia pasipo hata sisi wengine kujijua. Kuna muda tunadiriki kuua. Kuna muda tunadiriki kuangamiza. Kuna muda tunadiriki kupokonya na kulaghai. Kuna muda tunadhulumu ili mradi maisha yaende. Sasa je, tushawahi kujiuliza haya magumu tunayoyapitia yanayotupa nguvu kwa sababisha wengine majeraha na matatizo katika nafsi zao na katika maisha yao, huwa tunatenda haki ama ni matakwa yetu tu wanadamu? Tutafakari hilo. Simulizi yetu inatupeleka katika majira ya asubuhi na mapema, nikiwa nimeamka na kukaa juu ya kitanda changu, kitanda ambacho kilininyima usingizi kutokana na uchakavu wake. Niliamua kutoka nje niweze kufanya shughuli za nyumbani na kisha niende shamba, kwani kipindi hicho nilikuwa nimemaliza tayari elimu yangu ya kidato cha 4.
ZAMDA mwanangu. Abe mama. Mwanangu ZAMDA, najisikia vibaya sana kuona baba yako huko mjini anakula maisha, alafu sisi huku tunapitia shida kweli jamani. ZAMDA, kwa hiyo baba yako atakumbuki tena mwanangu?
Hakika nilijisikia vibaya sana. Sikuyafurahia maneno yale ya mama. Ni kweli kutoka umri huu sikuwahi kumuona hata baba yangu. Hakika ni fedheha sana kwangu ZAMDA.
Hivi mama, ni kweli baba alinikataa toka nikiwa mdogo?
Nilishindwa kuyazuia machozi yasinitoke. Nilistuka sana aliponiambia kwamba babangu mzazi yupo Dar es Salaam, jiji lenye watu wengi, jiji la biashara, jiji lenye kila aina ya starehe. Kwa hiyo huku hatakuja tena, si ndio?
Mama, nataka nimfuate baba yangu ili nimjue.
Mwanangu ZAMDA, kumbuka mkoa ule ni mkubwa sana ZAMDA, utapotea.
Mama, nakuomba nipe tu baraka zako japo niende nikamtafute. Nataka furaha yako idumu mamangu.
Mwanangu ZAMDA.
Sawa, mimi nimekuruhusu mwanangu. Nitasema kitu gani tena mimi? Lakini nakuomba ukienda huko mwanangu, usisahau na mimi mamako. Genda ukwere mwana. ZAMDA, nakupenda sana mwanangu. Kumbuka unatokea katika kijiji cha shida, kijiji cha mateso mwanangu, hata siku moja usisahau kwenu. Genda ukwere mwana. Mama, nimekuelewa, nakupenda sana mamangu. Na kuahidi nikienda nitafuta kilichonipeleka mama. Na nikipata pesa nitarudi mamangu.
Nakumbuka hii siku ilikuwa ni siku mbaya sana kwetu. Nikiwa mimi na mama yangu, kwani tulikuwa na mawazo sana juu ya baba yangu. Baba ambaye hata picha yake sijawahi kuiona zaidi ya kulijua jina lake tu. Mimi ni mtoto wa pekee kwa mama yangu ambaye kwa sasa mimi ndo faraja yake. Babangu aliondoka kijijini kwa kudai kwamba anaenda kutafuta maisha alafu atarudi. Ila toka aondoke imepita ni miaka 17 sasa. Toka nizaliwe sijawahi kumuona hata siku moja baba yangu. Nilibahatika kulelewa na mama pekee huko kijijini Masasi, kijiji ambacho maisha yake ni ya duni sana. Basi ilikuwa ni asubuhi na mapema nikiwa najiandaa na safari ya kwenda mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kumtafuta baba yangu kipenzi. Baba yangu ambaye aliondoka angali mimi nikiwa mdogo sana.
ZAMDA mwanangu, Abe mama. Mwanangu, nakuomba ukienda mjini na mimi usinisahau kama baba yako mwanangu. Jua kama mimi ni mamako. Nakupenda sana mwanangu ZAMDA. Mama, nimekolewa na nakuahidi nitazidi kuwa makini katika safari yangu hii ambayo naenda kuianza mamangu.
Nakumbuka mamangu alinipatia picha ambayo alidai kwamba mwanaume anaonekana katika picha hiyo ndo baba yangu. Nilishika ile picha na kuitazama kwa umakini sana. Hakika nilikuwa nafanana na baba yangu vizuri tu, kwa kiasi, lakini si sana. Lakini pia mamangu alinipa makaratasi ambayo yalionyesha sehemu baadhi ya jiji hilo la Dar es Salaam, ili nikifika niweze kutafuta hayo maeneo. Niliweza kuanza safari ya kwenda stendi iliyokuwa ya magari ya kuelekea mikoani ili niweze kufika jijini huko mapema sana. Aya aya, kwa wale wa mjini, wale wa mjini, wale wa mjini, wai twende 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 twende. Niliweza kupanda gari moja hivi mahali hapo ili niweze kufika salama sehemu niendapo. Hakika kwenye gari nilikuwa mnyonge sana, kwani nilikuwa tayari nishamisi nyumbani kwa mama yangu. Niliwaza sana, kwani muda huo sikujua mamangu ataishi vipi pale kijijini kutokana na hali ya maisha yalikuwa magumu kiasi kile.
Jamani abiria, bado robo saa tu tufike Ubungo, hivyo jiandaeni kushuka.
Binti ambaye ni konda wa gari hilo alitangaza sehemu ya mwisho kabisa wa abiria wote kushuka. Nilikosa furaha, kwani mpaka muda huo sikujua naelekea wapi. Gari lilifika mwisho na kila abiria aliweza kushuka eneo hilo. ZAMDA mimi hivi naelekea wapi kwani? Na je, babangu yuko wapi? Nilishuka kwenye gari nikiwa nimekumbatia kifuko changu ambacho hata mtu akiniona tu anajua kabisa mimi ni mgeni katika eneo hilo. Nilisogea pembeni ili niweze kupanga namna ya kuanza kumtafuta babangu. La haula. Na kumbe huu mji ni mkubwa sana. Nilitoa karatasi ambayo mamangu alinipatia na kuanza kusoma baadhi ya maeneo katika karatasi hilo. Nikasoma kuna jina linaitwa Mbezi, Ubungo, Kinondoni na Masaki. Sasa hizi ni sehemu za maeneo ambayo yaliyopo mkoani hapa. Na je, Mbezi, Kinondoni, Masaki ndio wapi sasa? Kwa hiyo babangu anaweza akawa yupo sehemu hizi kweli? Niliumiza akili, lakini mwisho wa siku nikaishia kuguna tu. Lakini ghafla nilistuka baada ya kuguswa bega na mtu ambaye nilikuwa simfahamu. Hey dada, mbona mpaka muda kama huu bado upo eneo hili? Vipi?
Kuna mtu namsubiria.
Kweli? Maana mimi nimekuwa na muda mrefu sana kama mgeni fulani hivi. Funguka nikusaidie. Maana mimi ni kijana mstaarabu tu mbona. Haya basi, niambie unaitwa nani?
Naitwa ZAMDA.
Oh, jina zuri sana. Mimi naitwa Chacha, almaarufu kama Chachandu.
Sawa, nashukuru kwa kufahamu kaka.
Okay, unatokea wapi sasa wewe?
Natokea Masasi na nimekuja kumtafuta babangu huko Dar es Salaam.
Oh, kumbe.
Naomba nisaidie kama unajua anapoishi.
Huku nikiwa nataka kupiga magoti kama ishara kumwomba msaada. Okay, usijali nitakusaidia. Hebu tuende kwanza huku tukazungumze vizuri, ili kesho nikupeleke, sawa?
Haina shida, asante.
Leta basi mkoba wako nikusaidie. Kweli usilolijua ni kama usiku wa giza tu. Na mimi sikusita kumpatia vitu vyangu vile vichache isipokuwa bahasha ya picha. Nilificha katika nguo yangu ili isipotee kabisa mapema. Tukiwa tunaendelea na safari, ghafla nilishangaa yule kijana kutokumwona tena. Hii ni kutokana na wingi wa watu eneo hilo. Bila ya kujua nikaanza kuita jina lake,
Kaka Chacha, Kaka Chacha.
Niliita sana pasipo kufanikiwa. Sikumpata, na ndipo niliposikia watu wengi sana wakisema,
tayari ashaingizwa mkenge huyu na kijana wa watu.
Maskini ya Mungu. Nilikuwa sijui kwamba kumbe kijana yule alikuwa ni tapeli sana.
Naam, sikulijua hilo. Nakumbuka mpaka inafika mida ya usiku nilikuwa sijui ni wapi naelekea. Sikuwa hata na akiba mfukoni, kwani mizigo yangu yote ilikuwa imeibiwa na yule tapeli. Tapeli ambaye alikuja kwangu kama ni mtu mwema sana, lakini kumbe ni mtu mbaya sana katika maisha yangu. Nilisogea pembeni kidogo na frame za maduka yaliyokuwepo mazingira yale ili niweze kujiegesha hata kidogo, maana nilikuwa nimechoka sana. Nikiwa nipo eneo lile, mara ghafla nikasikia mlio wa honi ya gari ikimulika upande wangu. Nilistuka kumwona mtu akiwa ananiita kutoka katika gari lile. Alikuwa ni mama wa makamo hivi. Na mimi kwa uoga nikasogea mpaka katika gari lile.
Binti, hujambo? Usiogope, mimi ni mtu mzuri na nipo kwa ajili ya kukusaidia, sawa? Sawa.
Nilishindwa kuendelea kuzungumza kwani yule mama alinikatisha na kuniasa niingie kwanza kwenye gari lake, kwani pale haikuwa sehemu nzuri kabisa kuzungumza. Na mimi bila kubisha nikaingia ndani ya gari. Hakika gari lilikuwa nzuri sana. Nikaanza kulishangaa uzuri wake. Ghafla alinikatisha kabisa na kuniuliza jina langu.
Binti mrembo, unaitwa nani? Naitwa ZAMDA. Oh, jina zuri sana. Mimi naitwa Madam Sasha. Sawa, kwa hiyo huwa unaniita madam na sio mama, maana sina mtoto, sawa eh? Umenisikiza Sam? Ndiyo, nimekuelewa madam.
Safari iliendelea. Mwisho tukafika katika geti kubwa sana. Ghafla geti lile likafunguliwa. Yule mama akaniamuru nishuke nimfuate. Na kisha yeye akaenda kwa mtu mmoja aliyekuwepo eneo lile. Wakawa wanazungumza na mimi, sikujua kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Yule mama akaniita, ZAMDA,
njoo mara moja.
Nikasogea. Nikashangaa kuona yule mama akiwauliza wale watu,
vipi, anafaa huyu?
Ya, ndio. Hakika sikujua nini kinaendelea. Ile yule madamu akaniaga na kuniahidi kwamba atarejea baadaye. Kwa sasa hivi nibaki kwanza na hawa watu. Nilibaki nao eneo lile lile. Walikuwa ni wanaume. Mwanaume mmoja akanivuta mkono akaniambia nimfuate katika chumba kimoja kilichopo katika jumba hilo. La haula. Nilikuta wasichana kama rika langu. Walikuwa ni wengi kabisa, na tena wengi wao wakiwa wamevalia nusu uchi. Nikastuka, Mungu wangu. Nini hiki tena? Ni kwa nini nimeletwa huku kufanya nini tena? Na mbona yule madam hajaniambia? Hakunielekeza kuhusu hapa, ni kwa nini nipo hapa? Lakini ghafla nikashangaa na amri. Vua nguo na wewe ungane na wale wenzako. Fanya hivyo sasa hivi. Nilipewa amri na yule mwanaume ambaye toka muda ule sikujua ana cheo gani katika eneo hilo. Ghafla alikuja wadada ambao wapo sawa na mimi tu, wakiwa wamevalia mavazi ambao nguo zao zinaonyesha maungo yao ya ndani. Kisha yule mwanaume aliwaamuru wale wasichana ambao walikuwa wawili wanichukue nipeleke chumba cha kubadili nguo. Hey wewe, ongozana na hao wenzako. Watakupa maelekezo kila kitu mbele ya safari huko.
Sawa.
Niliitikia, lakini mpaka muda huo sikujua wananichukua wananipeleka wapi. Tuliingia kwenye chumba kimoja, chumba ambacho kwa haraka haraka ni cha wale wadada.
Bila shaka hujaambiwa huku ni wapi, sio?
Mmoja wapo aliniuliza, na mimi nikajibu kwa ishara tu na kutingisha kichwa kuashiria kwamba sipafahamu na sijui chochote kinachoendelea.
Oh, kumbe ujue. Basi ni hivi, hapa ni kwenye kasino.
Nilistuka kwani sikujua hata maana ya neno lile. Nikaamua niulize kasino maana yake nini? Basi wote walinicheka sana.
Ni sehemu ya wanawake kufanya biashara kwa kifupi. Ndo hivyo. Au ulijua hapa ni hospitali?
Nilibaki kushangaa na kujiuliza sehemu ya wanawake wanapofanyia biashara. Niliguna sana.
Aya, Kwanza mwenzetu unaitwa nani? Naitwa ZAMDA. Oh, sawa. Mimi naitwa Rehema na mwenzangu huyu anaitwa Aisha. Sawa, nafurahi kuwafahamu. Aya, muda huu sio wa kuzidi kuzungumza. Chukua nguo hapo twende tukaendelee na kazi. Oh, Mungu wangu.
Nilistuka nilivyoona nguo yenyewe ni kama ya ndani tu, kwani iliacha sehemu yangu kubwa sana wazi. Mwanzo niligoma kuvaa kiukweli.
Hivi wewe, mbona kama huvai? Maana madam akikukuta hapo hujavaa anaweza kakuua, siku si nyingi, sawa?
Nikaamua nivae tu, maana sikuwa na jinsi yoyote. Nikiwa nimeongozana na wale wadada wawili Rehema na Aisha, ghafla tukawa tumeingia upande wa pili. Sehemu hiyo ilikuwa ina makelele sana. Bila shaka ilikuwa ndio klabu, watu wakicheza na kunywa. Huko niliweza kuona wadada wengi sana, na wengine wakiwa wapo bize kucheza na wengine wakijisogeza kwa wanaume. Wanaume wa eneo hilo walikuwa ni wengi sana, lakini wengi wao walikuwa ni wababa. Ghafla nikiwa nimesimama nikiwa nashangaa wenzangu. Ghafla nikiwa nimesimama nashangaa wenzangu wakiwa bize na muziki, kuna mwanaume akawa ananiita kwa ishara mikono, na mimi nikafanya kama sikumuona vile, maana nilikuwa naona aibu kabisa, kwani alikuwa ni mkubwa kwangu. Alivyoona sija, akaenda kumfuata madam na kumwambia kwamba nimegoma kwenda alivyoniita. Mara ghafla madam akaja kusogea eneo lile, na huku akiwa amenuna na kuja kwangu pasipo kuuliza kitu, akanizaba kibao. Kibao ambacho kilinipeleka hadi chini.
Hivi wewe unadhani huku umekuja kushangaa shangaa eh? Umekuja kushangaa mji, si ndio? Huku ni mjini mbwa wewe. Hey. Haya, hebu twende kwa mteja yule umsikilize. Sawa madam. Okay.
Nilinyanyuka fasta nikiwa nimefuta machozi yangu, nikiwa bado sijajua hatima ya maisha yangu. Nilimfuata yule mteja nikaongozana naye hadi katika chumba eneo lile. Hakika eneo lile lilikuwa ni kubwa sana, kwani hadi wazungu pia walikuwepo wanakuja pale. Niliingia ndani na yule mwanaume na nisijue nimekuja kufanya naye nini huku, kwani alikuwa ni mwanaume mkubwa sana kiumri, ni kama mzazi wangu tu. Mara ghafla nikiwa nashangaa nisijue cha kufanya, nikashangaa kuona yule mwanaume anataka kuvua nguo.
Subiri kwanza usivue. Ngoja, kuna kitu nimesahau na naenda kuchukua na kuja sasa hivi.
Niliamua kudanganya hivyo, kwani hiyo ndio niliona njia sahihi ya kupona kwangu, kwani yule mwanaume alionyesha fika alitaka mapenzi. Nilitoka nje fasta nikazunguka kwa lengo la kutoroka. Ajabu, kila kona kuna walinzi wenye silaha zao. Nilijilaumu sana kwa maamuzi niliyoyafanya. Ni kwa nini nimetoka mkoani kwangu na kuja Dar es Salaam kumtafuta babangu? Nilifadhaika sana kwa kujiuliza maswali mengi sana kichwani. Basi nikiwa nje nimesimama, nikakutana na binti mmoja akiwa yupo chini kabisa kajinamia, akiwa analia pamoja na kwikwi. Nilimfuata nikamuuliza,
Dada, nini tatizo upo katika hali hii? Ndugu yangu, nimepamisi nyumbani toka nifike, bado sikuwahi kurudi nyumbani. Toka nije hapa sijawahi hata kutoka nje ya nyumba hata siku moja.
Basi nikaona bora nipange dili ili usiku huo huo tuweze kutoroka turudi makwetu vijijini. Tukakubaliana usiku huo tujiandae tuondoke. Tukiwa tunaendelea kuzungumza, alikuja Aisha na kuniita ili kwamba naitwa na madam. Nilinyanyuka na kwenda, lakini cha ajabu ghafla nilipokelewa na kofi zito sana.
Hivi pusi, unajisikiaje? Unajisikiaje kupoteza pesa zote zile? Pesa zipi hizo mama?
Niliuliza, kwani sikuelewa anamaanisha nini.
Eti pesa zipi hizo mama? Kwanza mimi sio mamako na wala sina mtoto upo eh? Hivi ni kwa nini ulimwacha mteja na kuamua kumkimbia? Hauoni ulichokifanya? Tumekosa pesa eh?
Hmm?
Nisamee mama, nilikuwa nimeenda chooni mara moja. Eti chooni mara moja? Kama haujui tu hapa kuingia rahisi, kutoka ni ngumu. Na kama haujui waulize wenzako, sawa eh?
Sitaki unikoseshe tena pesa kwa mteja akija. Mpe kila kitu anachokitaka, tafadhali, tafadhali binti.
Nilitikia, lakini moyoni nilipanga kwamba usiku huo lazima niondoke, kwani niliona ishakuwa ni mateso sana kwangu. Usiku ulipoingia nilitoka chumbani nilipokuwa nimelala na kwenda nje kumsubiri yule mwenzangu aje. Hazikupita muda naye akawa amefika, tukaamua tuanze safari kabla walinzi hawajastuka. Tukiwa tunakaribia katika kingo za ukuta, mara ghafla tukasikia mtu anakuja upande wetu. Tukawa tunaongeza kasi. La haula. Mara ghafla nikasikia mlio wa risasi. Mwenzangu alipigwa risasi ya kichwa. Kabla sijakaa sawa nikimbie niruke ukuta. Nikapigwa risasi ya mguu iliyonipelekea mpaka chini. Mpaka muda huo sikujua nini ambacho kiliendelea, kwani nilikuwa nimepoteza fahamu. Nilikuja kustuka mida jioni kabisa, huku nikiwa nahisi maumivu makali sana chini ya mguu. Ghafla kaingia wanaume wawili waliojazia katika chumba kile ambacho toka muda ule sikujua ni wapi. Ni huyu, si ndio? Ndio mkuu, ndio huyu. Nikiwa naendelea kushangaa, nisijua alichokuwa anamaanisha. Mara ghafla nikastuka na pigwa kofi ambalo lilinipeleka chini kabisa. Na kisha kaniuliza swali ambalo lilinikumbusha tukio lililopita muda si mrefu. Wewe pamoja na ule chizi mwenzako mlikuwa mnaenda wapi? Au mlikuwa mnataka kutoroka?
Hapana, naomba nisamehe.
Alikwambia hapa huwa tunasamehe watu ni nani? Na labda kaa ukijua tu kwamba huwezi kutoroka salama, lazima ufe tu, maana umeonyesha utovu wa nidhamu mkubwa sana. Hakika nililia sana. Niliumia niliposikia kwamba anahitajika kufa, na kufa huku sijamwaga mama yangu, na kufa angali nikiwa bado sijampata baba yangu kipenzi, na kufa huku wenzangu wanaendelea kuteseka. Hapana, kwa kweli lazima kama kufa basi nife kishujaa, huku nikiwa napambana kusaidia wenzangu, maana huu ni unyanyasaji kabisa, ni udhalilishaji wa kijinsia. Hakika nilikuwa nimechukizwa sana na vitendo vinavyoendelea katika jengo lile, na nilipanga lazima nitoroke kimya kimya. Nikiwa naendelea kuwaza, alikuja yule madam akaniambia kwamba
ZAMDA, usifikiri utakuwa huru tena, maana umefanya makosa makubwa sana sana. Hivi madam, mtaendelea kutesa watu mpaka lini? Kwa nini mnatesa watu ambao hawana hatia? Ni kwa nini?
Naona ushakuwa mshauri eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Alitoka nje na huku akiwa ameniacha katika chumba kile chenye joto kali sana. Nikiwa nawaza mwisho wangu utakuwaje, nikashangaa akija na huku akiongozana na mwanaume mmoja.
Ochu, mtu mwenyewe eti ndio huyu. Sasa wewe jisevie uwezavyo na kisha ukishamaliza tutajua itakavyokuwa.
Basi madam baada ya kuzungumza hivyo akatoka nje. Hakika nilihisi vibaya sana kwa kitendo kile. Kwa hiyo madam ameanza kuniuza mimi tena. Hajali hata hali yangu mimi. Nilijiuliza. Nilifadhaika huku nikiwa nimekosa jibu. Nikaamua kumgeukia yule mwanaume na kumuuliza,
hivyo mwanaume, huna hata aibu kweli? Umekuja kufanya mapenzi na binti ambaye yupo sana mwanao kweli?
Sikia wewe, sijaja hapa kufanya kitu kibaya wewe. Nimekuja kukusaidia. Je, upo tayari? Niliguna kwanza.
Ndio, nipo tayari.
Okay, lakini kwa sharti moja tu. Nataka ujifanye kama mtu ambaye amezimia. Alafu nitakubeba mpaka nje na kisha nitasema umekufa. Sijui umenielewa? Uwe cool, tulia, jikaze kama umefariki. Umenielewa?
Sawa.
Nikiwa nipo ndani na yule mwanaume ambaye toka muda ule sikujua ni nani. Hivi atanisaidia kweli huyu? Au ni mbinu tu ametumiwa ili aje kuniteka kijanja? Nilijiuliza maswali mengi ambayo majibu yake sikuyajua.
Na wala hata sikujua ni nani angenijibia yale majibu. Sasa binti, ujiniambia lakini jina lako ujue. Unaitwa nani?
Mimi naitwa ZAMDA.
Ajabu nilishangaa kuona anastuka aliposikia jina langu.
Vipi, mbona kama umestuka hivyo? Au jina langu limekusisimua?
Hapana, hamna kitu chochote. Sasa kesho nije saa ngapi sasa hapa? Nije nikutoroshe tukimbie. Maana hapa sio sehemu salama sana. Sio sehemu nzuri sana kwako ZAMDA.
Mida yoyote ile, hata kama ni asubuhi ni sawa tu.
Niliongea huku nikijikaza machozi yasinitoke, kwani nilikuwa nishapamisi nyumbani kweli. Maana toka muda huo sikujua mamangu anaendeleaje huko alipo. Vipi sasa, mbona kama unalia hivi? Aliniuliza yule mwanaume ambaye alikuwa ni mrefu wastani na huku akiwa amevalia makoti makubwa sana, ikapelekea hata nisimuone vizuri ngozi yake.
Nimepakumbuka kwetu, maana nilimwacha mamangu peke yake na nilimwahidi naenda mjini kumtafuta.
Lakini kabla sijamalizia nikashangaa kuona yule mtu akaipokea simu na kisha akaniambia atarudi hiyo kesho, basi nitakuja. Okay. Basi akanipa maelekezo kwamba natakiwa nijiandae mapema sana, kwani yeye tayari ameitwa na bosi wake. Nikiwa bado nimekaa nisijue nini cha kufanya, ghafla aliingia madamu mule ndani huku akiwa amefura kwa hasira.
ZAMDA, naona una mawazo mwenyewe.
Labda nikwambie tu kitu.
Huku ukiingia hauwezi kutoka mzima. Upo wewe?
Alitoa spana na kisha akaanza kunibana katika mwili wangu. Hakika ni maumivu ambayo hayawezi kuelezeka, msikilizaji. Nakumbuka nililia sana, kwani toka muda huo sikujua nini kosa langu, au kwa kuwa nimetaka kutoroka pale mwanzo. Asa kwa nini mimi tu? Nilikosa matumaini kabisa, kwani yule mwanamke ambaye yupo sana mamangu hakunionea hata huruma hata kidogo. Alivyoona anatosheka kuumiza mwili wangu akaniacha, huku nikiwa nina maumivu sana makali. Niliumia sana na kufadhaika mwili wangu. Basi ilikuwa ni siku nyingine tena nikiwa sina hata habari, nikashangaa jina langu likiitwa kutokea juu katika paa ya kile chumba. Hakika nilishangaa sana kuona anayeniita ni yule mwanaume aliyedai kunisaidia. Nilijiuliza ameingia saa ngapi eneo lile, ila yeye alinitoa hofu na kuniambia kuwa jana mtu aliyekuwa amebeba chakula changu kuja kuniletea, basi alikuwa ameongozana naye njia moja. Wakafika mpaka ndani na kisha akapanda juu na kujificha. Aliponielekeza hivyo nikaguna sana. Na kisha tena akaniambia, sikiza, tusipoteze muda, tuanze sasa hivi kutoka humu ndani. Jambo lilikuwa ni hivyo tu, lakini nilikuwa nimechoka sana, ila kwa sababu ni jambo langu nilijikaza tu. Nilijikaza ili niweze kutoka katika eneo lile, niwepo huru na maisha yangu kabisa. Basi tukiwa mlangoni tumefanikisha kutoka katika chumba kile, tukaanza kutafuta mlango wa kutokea nje. Hakika kulikuwa kuna changanya sana, kwani vyumba vilikuwa ni vingi sana. Mara ghafla tukiwa tumefika katika kona moja eneo lile, tukashangaa kuona kuna watu wanatembea kuja upande wetu pasipo shaka. Walikuwa ni walinzi wa eneo hilo. ZAMDA, inabidi tujifiche, hakuna namna hapa, maana tukiona tu tunaweza uawa. Sawa?
Poa.
Na ndipo nilipoamua kuingia katika chumba kimoja wapo. La haula, kilikuwa ni chumba chenye joto sana, kwani kilikuwa ni chumba cha mitambo ya umeme. Nikiwa bado nashangaa, ghafla nikaona yule mwanaume amevua miwani. Alikuwa amefanana na baba yangu mzazi, kwani nakumbuka mamangu alinipatia picha ya baba yangu na kisha akaniambia kwamba ukimuona baba yako lazima umjue tu, kwani utaona ana alama katika jicho la kushoto kwa chini hivi. Alama yenyewe ilikuwa ya kuungua moto.
Baba,
nikajikuta namuita kwa sauti sana, pasipo hata kujali tupo eneo la hatari kiasi kile. Hata yeye pia alishangaa kumwona namuita vile, na ndipo aliponiuliza, wewe, mimi babako?
Ndiyo, uliniacha nikiwa mdogo. Uliniacha nikiwa na mama, wewe ukaja huku mjini. Tafadhali baba, rudi nyumbani, mama amekumisi, upo kijijini Masasi.
Niliongea huku nikiwa naendelea kulia machozi ya furaha. Nikashangaa naye baba akanikumbatia na huku naye akilia kwa uchungu. Nikiwa bado nipo ndani ya chumba kile ambacho kilionekana kuwa na joto kali sana. Lakini yote hayo sikujali, kwani nilikuwa na furaha sana baada ya kukutana na baba yangu mzazi. Mwanangu ZAMDA, nafurahi sana kukuona binti yangu.
Mimi pia nina furaha kukuona baba.
Nilikuwa namwambia na huku machozi ya furaha yakinitoka sana. ZAMDA, nakuomba unisamehe sana. Nisamehe mimi babako. Lilikuwa si kusudio langu mwanangu. Kiukweli babangu alishindwa kujizuia. Hakuendelea kuzungumza, badala ya machozi tu kwa uchungu kumtoka.
Baba usijali, nishakusamehe tayari mimi. Ila naomba turudi nyumbani kule Masasi. Mama amekumisi pia, ameshakusamehe.
Sawa mwanangu, lakini hapa kuingia rahisi sana, ila kutoka ni ngumu sana. Yaani ZAMDA, na sijui tutatokaje, maana kila kona kuna kamera za CCTV.
Kwani baba, hapa kazi yako kubwa hasa ni nini?
Niliamua kumuuliza maana sikujua toka muda huo amefikaje. Ndipo aliponiambia kwamba amefika muda sana, yapata miaka 10 sasa. ZAMDA mwanangu.
Abe baba, nakusikiliza.
Hakika usije kumwamini binadamu yoyote yule, maana hata mimi mwenyewe yasingenikuta endapo nisingemwamini huyo mwanamke anayejiita madam. Namchukia sana, tena sana tu. Na huku akijaribu kufuta machozi katika mboni za macho yake.
Kakufanyia nini kwani baba mpaka umchukie kiasi hicho?
Nakumbuka niliondoka kule kijijini ukiwa mdogo sana ZAMDA. Ilikuwa ni kutokana na ugumu wa maisha. Nikaamua nije huku mjini, maana nasikia kwamba huku kuna ajira nyingi sana za kazi. Basi nilianza safari ya kuja huku na ndipo nilipokutana na huyu mwanamke. Aliniahidi kwamba atanisaidia na kunipatia kazi za kufanya yoyote ile. Alishindwa kujizuia, machozi akazidi kumtoka baba yangu. Hakika nilijisikia vibaya na upweke, kwani sikupenda kitu kama kile kimtokee. Mwanangu ZAMDA, binadamu anabadilika sana. Leo anaweza akawa rafiki, lakini kesho akawa adui kwako. Lakini pia yote yanawezekana, hivyo basi kwa makini sana mwanangu. Aliniambia maneno ambayo aliniumiza sana katika moyo wangu. Nikiwa nimekubali basi anisaidie na kunipatia kazi, maana sikuwa na mwelekeo wowote ule wa maisha. Na ndipo niliposhangaa analeta huku na kunikabidhi kwa watu wengine eneo la hapa. Ajabu nilikuwa alinikabidhi niwe mtu wa kutoa adhabu katika kasino, ili kwa wale ambao watenda kinyume na masharti humu ndani, mimi nawadhibu. Kazi yangu ilikuwa ni kuua mwanangu. Hapa nilishangaa kuona akilia sana, kwani hakuwa akipenda kufanya hivyo. Nisamehe sana mwanangu. Naomba ukipata nafasi ya kutoka eneo hili, nenda katoe taarifa kitu chochote kile chenye haki.
Sawa, nimekuelewa baba.
Tukiwa bado tuko pale, nikashangaa kuona kuna mtu akija eneo lile ambalo tupo mimi na baba yangu. Mara ghafla babangu akanisogeza kwenye moja ya bomba ili niingie nijifiche, na kisha akaniambia, hiyo itakusaidia, utatoka kiurahisi nje. Sawa. Nikiwa nipo ndani ya lile bomba nikaamua nijiongeze, nitokezee nje. Ghafla nikasikia mlio wa risasi, nilistuka sana, kwani sikujua kama babangu atakuwa salama tena eneo lile. Nikiwa nakaribia kutokeza nje kabisa, nikaona kuna gari limepaki pembeni. Nikaamua niende nikapande nyuma yake. Yaani nilizama moja kwa moja ndani ya buti ili niende mbali kidogo na mkoa huu. Lakini ajabu, nilipoingia ndani ya lile gari nikashangaa kuona kuna vitu vya ajabu sana ikiwemo silaha. Safari iliendelea mpaka tunafika sehemu moja ambayo hata sikujua ni wapi. Nikaamua kushuka pasipo wenyewe kusikia, Ile nafanikisha tu kushuka na tembea hatua mbili, nikashangaa kuona kitu ambacho kinagonga miguuni kwangu. La haula. Na kumbe alikuwa ni nyoka mwenye sumu kali. Nikiwa nipo umbali kidogo toka nitoroke eneo lile la madam ambalo linajulikana kama kasino. Nilikuwa nina furaha sana, ila furaha yangu ilikuja kupotea baada ya kugongwa na nyoka mwenye sumu kali mguuni.
Nini hiki? Mbona kama majanga yananiandama kiasi hichi? Tafanya nini ikiwa mguu wangu una maumivu sana?
Nilikaa chini ya mti eneo lile, maana toka muda ule sikujua pale ni wapi. Nilijaribu angalau ninyanyuke nisogee mbele kidogo. Ajabu nikawa nahisi kizunguzungu mwili wangu wote, kwani nguvu zilianza kuniisha. Nikapoteza nuru machoni kwangu na sikujua ambacho nini kiliendelea, kwani nilikuwa nimezimia. Nilikuja kustuka nikiwa nipo juu ya kitanda. Nilijaribu kuinuka ila nikashindwa, kwani mguu wangu ulikuwa ni mzito sana kutokana na ile sumu ya nyoka.
Binti, unaendeleaje sasa?
Aliniuliza mwanamke mmoja ambaye sikumjua kabisa ni nani kwangu.
Naendelea vizuri tu, shikamoo. Marahaba, naona sasa hivi kweli upo vizuri kuliko mwanzo.
Na huku akionyesha tabasamu usoni kwake.
Asante, nimewezaje kufika hapa mama? Oh, kuna kijana wangu mmoja hivi alikuwa ametoka kutembea tembea, ndio akakuona upo chini ya mti akaamua kukusaidia. Oh my God. Asante sana. Huyo kijana wako ana roho nzuri sana. Anaitwa nani vile? Anaitwa Nilan. Nashukuru kumfahamu. Yuko wapi? Nimwambie asante yangu. Ametoka ila atarudi muda sio mrefu. Ila bado sijakufahamu jina lako unaitwa nani? Na kimekukuta nini eti?
Aliniuliza yule mama. Na kabla sijaanza kumuelezea, machozi ya uchungu yalinitoka katika macho yangu.
Naitwa ZAMDA. Nimetokea Masasi, nilikuja Dar es Salaam kumtafuta babangu. Ila binadamu watu wabaya sana.
Nilishindwa kuendelea kwani machozi yalichukua nafasi yake kubwa sana.
Pole sana mwanangu, nyamaza, acha kulia. Nini sasa kilikukuta baada ya kufika Dar es Salaam?
Niliamua kuendelea kusimulia. Nilimpa hadithi yote aliyonikuta mpaka kufikia eneo lile la kugongwa na nyoka. Hakika alionekana kujali sana na kuamua kunisaidia kwa kitu chochote kile.
Asante sana mama, nashukuru kwa wema wako. Ila nataka niwashtaki wale watu maana kule nilipotoka wenzangu wanateseka. Sawa ZAMDA, niko pamoja na wewe, sawa?
Nikiwa nimeketi katika kile chumba, mara ghafla mlango ukafunguliwa, kaingia kijana mmoja ambaye alikuwa ana urefu wa wastani na rangi yake ya kung'aa na yenye kuvutia sana. Yaani nikiwa namaanisha kwamba ilikuwa ina uwezo kumvutia kila msichana atakayemtizama. Mambo vipi ZAMDA, unaendeleaje?
Poa, anaendelea vizuri tu.
Amelijuaje jina langu huyu? Amelijuaje jina langu? Jamani. Afu mbona mapigo ya moyo wangu yanaenda mbio sana? Niliwaza katika moyo wangu. Nafurahi kabisa kusikia unaendelea vizuri. Vipi chakula?
Ndiyo tayari. Bila shaka wewe ni Nilan, sio?
Ya, ndio mimi. Na huku akiwa anatabasamu.
Asante kwa msaada wako ile jana.
Oh, usijali, ila mama kashanieleza yote. Kwa hiyo kuwa na amani, nipo tayari kabisa kukusaidia. Na wiki ijayo tutakwenda ustawi wa jamii, sawa Zamia?
Kweli. Asante Nilan.
Usijali, niko pamoja na wewe. Mara ghafla nikashangaa anakuja kunikumbatia mgongoni kwangu. Hakika nilihisi kabisa raha aina yake, kwani sikuwahi kukumbatiwa na mwanaume yeyote yule. Vipi ZAMDA, mbona kama umestuka hivi? Au haujapenda?
Amna, nimependa tu mbona.
Oh.
Naona tu aibu ya kike.
Okay, sawa. Lakini kuna kitu nitaka nikwambie. Sijui utakuwa tayari.
Ya, nipo tayari, niambie tu.
Unajua nini Zam?
Na kabla hajamaliza kuniambia kitu chake, ghafla mama yake akawa ameingia ndani kuja kuniona mimi.
Mwanangu ZAMDA, unaendeleaje sasa hivi? Naendelea tu vizuri mama, asante.
Nilijibu huku nikiwa na mlaumu moyoni. Ni kwa nini ameingia kabla hata hodi? Na kabla hata sijaambiwa kitu chenyewe.
Asa wewe Nilan, nenda kanunue matunda sawa?
Okay, sawa. Alitoka nje na kutuacha mimi na mama tukiwa tunapiga story mbili tatu hapa na pale.
Hivi ulisema unatokea kijiji cha Masasi? Eh? Ndiyo mama, natokea Masasi kijijini huko.
Okay, sawa.
Haina shida, lakini utarudi Masasi mpaka pale utakapokuwa umehakikishia umewafunza wale adabu ambayo watu walikuwa wanajifanya kwamba ni wema kwako na kumbe ni waovu. Ndiyo mama, nimekuelewa.
Hakika alionekana sana kuguswa na lile tatizo langu ambalo lilinikumbusha siku tatu nyuma. Kweli huyu mama ana huruma sana si. Nilijiuliza na tena nikikosa majibu ya kujipa kichwani. Lakini punde aliingia Nilan na kumwomba mama yake atoke nje akiongozana na mimi ili akanionyesha mazingira pale nyumbani, kwa lengo kubwa la kuyazoea mazingira yale mapema sana.
Haya wenzangu, mnataka mkazunguke zunguke? Nendeni, lakini mwe kurudi. Si unajua mwenzako hajapona vizuri Nilan.
Ya ndio, nimekuelewa mama. Tutawahi kurudi. Basi tuliondoka mimi na Nilan tukaelekea kutembea kidogo, kwani toka tufike pale sikuwahi kabisa kutoka nje. Mara nyingi zaidi ni kushinda ndani tu.
Sasa tunaelekea wapi Nilan?
Tutaenda katika bustani moja hivi ipo hapo maeneo ya kwetu. Dhumuni kubwa ni kubadilisha, tubadilishane mawazo, au unasemaje?
Nakusikiliza wewe.
Tulifika kwenye eneo la bustani na kukaa vizuri chini ili tuweze kupiga stori za maisha. ZAMDA, ni wakati mzuri nikuulize kitu.
Ya, niulize tu.
Okay. Hivi ushawahi kupenda?
Ya, nimewahi.
Lakini mbona umeguna sana Zam? Au haujapenda swali?
Hapana. Nimelipenda tu mbona.
Kwa hiyo ushawahi kupenda sio?
Ya, nimewahi.
Okay. Na vipi mtu ambaye ulimpenda mpaka sasa bado upo naye?
Ya, bado niko naye.
Kweli?
Ya, ndio, kweli Nilan, vipi kwani?
Hakuna kitu. Janet nani?
Ni mamangu pekee ambaye nampenda sana kwa sababu hajawahi kuniacha hata siku moja yani.
Oh, kumbe upo sahihi sana Zama, ila mimi nimemaanisha kimapenzi. Ili ushawahi kuwa na mtu?
Hapana, sijawahi kabisa kweli kuwa naye.
Unasema kweli Zama? Hauna mpenzi wewe?
Ya, sijawahi kuwa naye hata siku moja.
Oh, wow. Nafurahi kabisa kusikia hivyo Zama.
Mbona kama unafurahi hivyo? Kuna nini?
Hakuna kitu, ila nimefurahi tu Zama, moyo wangu una amani sasa. Unajua sasa hivi na wiki ijayo tutakwenda kufuatilia ile kesi yako, sawa mami?
Sawa. Nitafurahi sana ikikamilika.
Okay, usijali. Mimi hapa niko pamoja na wewe kabisa, kila hatua utakayoipiga. Na huku akiacha tabasamu pana usoni kwake. Basi ghafla tukaanza kucheza michezo ya kukimbizana. Ajabu nikashangaa nikimwona akiwa kama mtu anayeugulia maumivu ya kuumwa na tumbo.
Umepatwa na nini Nilan? Nilan? Nilan?
Nilimuuliza nikiwa na wasiwasi sana moyoni. Tumbo linaniuma,
tumbo linanikata sana.
Na huku akianza kuugulia maumivu. Nikiwa bado nimesimama nisijue nini nifanye muda huo, ghafla nikashangaa kumwona Nilan. Alinyanyuka na kuja usawa wangu. Alikuja na kupiga magoti mbele yangu. ZAMDA, aliniita akiwa kama anataka kusema jambo.
Abe Nilan.
Hivi unajua kwa wewe ni mrembo sana Sam?
Mbona kama sikuelewi jamani, alafu Urembo hapo mjini sio mimi.
Hata wewe pia ni mmoja wapo Zama. Tafadhali nipe nafasi katika moyo wako.
Unamaanisha mimi pia ni mrembo eh?
Ya Zama. Ndio. Moyo wangu umekupenda sana.
Umenipenda kiaje sasa?
Nimekupenda kimapenzi, tafadhali. Zikubali hisia zangu.
Sawa, subiri nitakupa jibu lako.
Basi nitafurahi sana sana Zama, endapo jibu langu litakuja lililokuwa zuri na ambalo litaufariji moyo wangu. Wewe ni kama tunda ambalo silijuti kukutana nalo katika maisha yangu. Ni tunda ambalo nikiliangalia uzuri wake sijuti kabisa kuliona, wala kukutana nalo, wala kulitumia. Nimezunguka nimeona kila aina ya matunda, lakini tunda wewe ni bora sana katika maisha yangu. Lakini wewe ni kama njiwa, atazunguka kote lakini atarudi katika kiota chake ili kuwalisha wanawe. Wewe ni mwanamke mwenye thamani sana katika maisha yangu. Nikikutazama naiona sura yako yenye kulea watoto wangu, naiona sura yako yenye kufurahisha moyo wangu, naiona sura yako na mwili wako na umbo lako zuri sana lenye kuupa faraja moyo wangu, na hata katika njozi nilizootazo zenye matumaini ya kesho. Nikikutazama tu najihisi mimi ni bora sana kuliko watu wengine, na hata nikikutazama endapo utanikubalia, basi sitachoka kukuombea dua kwa Muumba ili azidi kukupa pumzi ndefu na maisha marefu sana, ili nizidi kuenjoy na kufurahia maisha na kupenda wewe. Basi tukakaa kuendelea kupiga story mbili tatu, na kisha kesho yake tukapanga twende katika shirika la haki za binadamu. Lengo letu ni kumshtaki madam mwenye roho mbaya sana, roho ya kuwanyanyasa mabinti, roho ya kudhalilisha wanawake katika kasino. Basi ni asubuhi na mapema tukiwa tushajiandaa tayari kwa safari. Mama naye alituita na kutupa baraka zake zote za mwisho.
Kuweni makini huko, sawa Sam? Okay mama, nimekuelewa. Na wewe Nila ni uwe makini sawa? Mlinde Zamu asipate tatizo lolote lile.
Sawa mama, nitamlinda na kuahidi. Hakika mamake na Nila alikuwa na upendo sana sana kwangu, kwani alinijali kama mwanawe, alinipenda kama mwanawe, alinithamini kama mwanawe, na hata kuwa na kauli nzuri sana kwangu kama mwanawe. Tuliondoka eneo hilo tukiwa njiani sasa na Nilan. Nilikuwa na furaha sana, kwani alikuwa ni mtu mcheshi sana. Tulipiga stori mbalimbali za maisha. Tulifika shirika la haki za binadamu mida ya mchana kabisa. Tulifika na kueleza shida zetu zote na kisha wakatupa maaskari watatu twende nao hadi eneo husika. Safari ilianza, tulifika eneo la kasino. Na siku hiyo ilikuwa ni nzuri sana kwetu, kwani maaskari waliingia kama wateja wa kawaida. Sisi wakatuacha katika gari. Punde tukashangaa wanarudi na madamu yule, lakini ghafla nikaona anastuka kuniona.
Unashangaa nini?
Nilimuuliza. Upo chini ya ulinzi kuanzia sasa. Yule madam na watu wake walifungwa jela, pamoja na wasichana wote katika ile kasino walitolewa nje na kurudishwa majumbani kwao. Walinishukuru sana kwa kuwafanyia msaada mkubwa sana.
Asante sana Zam, hakika wewe ni shujaa. Msijali, tuko pamoja.
Basi tukarejea nyumbani, huku Nila akinisifia kwamba nafaa kuwa mke bora sana kwake.
Kweli?
Ya ndio. Na tena nataka nikuoe kabisa.
Unasema kweli ndio?
Ajabu, tulipofika nyumbani, Nilani alimwambia mama yake kwamba anahitaji anioe. Lakini ghafla mama yake akastuka sana.
Wewe, yaani unampenda dadako? Una akili kweli wewe?
Alifoka mama yake. Hata kama, lakini sio kwa tumbo moja mama.
Nitaiweka wapi sura yangu mimi? Mkioana nyinyi watoto ila nyinyi ndugu, mmeshia baba mmoja.
Alisema hivyo. Kwa hiyo mimi nimeweza kutembea na kakaangu? Kweli hapana, haiwezekani. Sasa kwa nini mamangu hakuwahi kuniambia kwamba Babangu anaye mtoto mwingine wa nje. Jamani, nilikuwa nipo zangu ndani na waza, hakika nilijihisi aibu sana, ukizingatia tayari nilishaanza kumpenda Nilan. Nikiwa nimekaa zangu, ghafla aliingia mama yake Nilan na kuanza kuniomba msamaha.
ZAMDA, naomba unisamehe sana mwanangu. Kwa nini hukunieleza haya yote toka mwanzo? Ona sasa. Naomba nisamehe mimi mamako. Maana hata mimi nilikuja kujua baadaye sana kama wewe pia ni mtoto wa mume wangu. Kwani aliwahi kunieleza kwamba anaye mtoto wa kike kijijini? Na jina akaniambia kama la kwako. Lakini ulivyokuja nilikuwa sikumbuki jina. Sema akaniambia kwamba unayo alama katika mkono wako wa kulia. Alama ya kuungua, lakini kwa sasa lipo kovu. Ni kweli nilipokuangalia vizuri nikagundua ndiyo ni wewe Zama. Nakuomba nisamehe mwanangu.
Hakika nilijihisi vibaya sana, ila nikaamua nimsamehe tu, maana naye pia ni mzazi kwangu.
Asante mwanangu, subiri nimwite Nilan naye mwenyewe aje tuzungumze vizuri.
Basi aliweza kufika Nilan tukaomba na msamaha, ila Mungu mkubwa hatukuwahi kabisa kukutana kimwili katika mahusiano yetu. Ila kwa sasa tukawa ni dada na kaka tuliokuwa tunapendana sana na kuheshimiana. Basi msikilizaji, ni asubuhi na mapema mama aliniita na kuniambia kwamba anahitaji kwenda kijijini kumwona mama yangu.
Sawa mama, nipo tayari hata leo.
Hakika alifurahi sana. Basi baadaye mida jioni sisi wote tulifunga safari hadi kijijini Masasi kwa mama yangu. Tuliweza kufika salama kabisa nyumbani kwetu. Mama aliponiona alifurahi sana na kuja kunikumbatia.
Za mwanangu, siamini kama ni wewe kweli. Ni mimi tu mama mwanao.
Ilikuwa ni furaha sana kwetu.
Karibuni ndani wageni.
Tuliweza kuwakaribisha ndani wote, na ndipo nilipoanza kumweleza mama kwamba huyu pia ni mke wa baba. Mama yangu alihisi kuumia sana ukizingatia baba hakuwahi kumwambia kwamba kama anaye mtoto mwingine mkubwa kiasi kile. Lakini ghafla tukiwa tunaendelea na mazungumzo, tukashangaa mtu anaingia ndani pasipo hodi. La haula, kumbe alikuwa ni baba yangu. Hakika nilishangaa sana, kwani niliamini amekufa toka siku ile. Siku ambayo mimi nilipata nafasi ya kutoroka pale katika kasino. Zam, bado uko hai mwanangu?
Ndiyo baba.
Basi alikuja kunikumbatia kwa furaha sana. Nilifurahi sana kumuona tena akiwa hai.
Hivi baba, ile siku uliwezaje kutoroka?
Au aliweza kunipa kichapo cha nguvu sana, na kisha ukazani kwamba nimekufa, akanichukua na kwenda kunitupa nje. Na ndipo nilipozinduka na kusaidiwa na Wasamaria wema. Na ndipo pale nilipopata nafasi ya kurudi nyumbani. Hakika msikilizaji, kila mtu alimpatia pole baba yangu, na kisha akamwomba mama kwa yote yaliyotokea na kutokumwambia ukweli kwamba anaye mtoto mwingine nje ya ndoa.
Sawa, mimi nimeshakusamehe.
Basi tulisameheana na kuamua kuanza maisha mapya. Na kijijini tulihama na kwenda kukaa mjini Dar es Salaam, huku mimi nikaenda tena shule na Nilan akaenda kusoma chuo, huku mama pamoja na mama mdogo wakiwa wanaenda katika biashara zao za nguo. Kuanzia hapo familia yetu ikawa na amani pamoja na upendo. Msikilizaji, unaweza kuhisi kwamba matatizo kwako yameumbiwa kama sehemu ya maisha. Ndiyo, jaribu kutafakari, hata dunia pia imezungukwa na asilimia kubwa sana na maji, si nchi kavu. Na hata mwili wa binadamu pia una asilimia kubwa sana za maji. Na ndivyo ilivyo katika shida na raha. Tukirejea pale pale kwa binadamu, binadamu ametamalakiwa sana na hali ya shida, si raha. Siku zote shida hutuandama sana sisi binadamu. Na hayo ndio maisha. Tunahitaji kushinda kwa sababu ni mitihani iliyoshushwa na Mwenyezi Mungu toka zama na zama. Tunahitaji kukabiliana nayo ili kushinda. Tunahitaji kutumia akili nyingi sana. Tunahitaji kutumia dua zetu nyingi sana. Ni kwa nini nasema hivyo? Wengi wetu sisi hatupendelei sana chuki, kwa sababu tuna safari ndefu sana inayohitaji amani kuliko hata hiyo chuki. Ndio binadamu sisi.
Asante msikilizaji kwa kunitegea sikio kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umenisikiliza vyema kupita simulizi nzuri kabisa Binti ZAMDA.